Ni kwamba mahakama ya wilaya ya Babati iliyopo mkoani Manyara imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela mkazi wa kijiji cha Magugu Oman Elias miaka 43 kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 10. Hukumu hii imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya ya Babati Victor Kimario Mei 30 mwaka 2022. Kimario amesema mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume cha kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili a na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza vyote vya kanuni ya adhabu sura ya 16 sheria iliyofanyiwa marekebisho mwaka 1919. Amesema tukio hilo limetokea Machi 17 mwaka huu ambapo Elias alimbaka mtoto huyo katika mtaa wa Nyungu. Kimario amesema mahakama imeamua kutoa adhabu hiyo baada ya kusikiliza pande zote hizo mbili na kujiridhisha pasina shaka. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Joakim Msemo aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa kwa kesi ya jinai namba 29 ya mwaka 2021 ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo. Hivi sasa mkoa wa Manyara umeendelea kutajwa kuwa ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa vitendo vya ukatili na hasa ukeketaji. Jitihada mbalimbali zimetajwa kuendelea kufanywa ili kupunguza hali hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Kwa heri.